Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amewatahadharisha wafanyabiashara wa mazao ndani na nje ya nchi wanaofanya biashara hiyo kwamba wachukue tahadhari baada ya kuibuka kwa taasisi ambazo zimekuwa zikiwalaghai Watanzania katika sekta ya kilimo. Waziri Bashe ametoa tahadhari hiyo wakati akifungua mkutano wa wafanyabiashara na wadau wa mazao ya kilimo ndani na nje ya nchi, ambapo wamesema taasisi hizo zimekuwa zikitumia majukwaa ya mitandao ya kijamii kuwalaghai Watanzania na baadaye kutoweka, jambo ambalo linaweza kurudisha nyuma maendeleo.
Sasa hivi mliona tulitoa waraka wa formalization of the agricultural sector. Na mimi nafurahi nimeona baadhi ya waathirika leo humu ndani. Why we are formalizing agricultural sector? This is the reason. Sekta yetu ya kilimo sasa hivi inakabiliwa na tatizo la matapeli. It's a very big problem. Na tatizo hili la matapeli linaenda kuua biashara yetu huko nje, kwa sababu biashara yoyote, the bottom line is a credibility. Wapo wafanyabiashara wanakopeshwa na benki not because of the collateral walizonazo, just because of the credibility walionayo kwenye financial institutions. A lot of people wamepoteza fedha kwa ajili ya nini? Lakini tunao Watanzania wenzetu ambao wamejisajili kama exporter wa mazao. Wanapata contracts nje, wanaomba advance payment and then hawadeliver kile ambacho wamekubaliana na nani? Na wanunuzi. We have destroyed our sesame business some few countries, ikiwemo Turkey, just because two people walikuwa trusted na wanunuzi nje, wakapewa advance payment. We are now in problem with some traders ambao wamesajiliwa na wenzetu wa India kwamba these are the exporters wa kutoka Tanzania wanaotuuzia mazao mbalimbali. Wamelipwa fedha, hawafanyi nini? Hawadeliver. Kuna mmoja akachukuliwa na Interpol hivi juzi, tena miongoni mwa waathirika yule pale, simama bwana wakuone. Huyu na wenzake wametepeliwa zaidi ya 2 billion shilling, huyu bwana. And let me tell you this. Ikitokea situation ya namna hii, waziri wa kilimo ana jela? Hana jela, si ndio jamani? Tunachoishia ni kwenda kufungua kesi wapi? Ikienda polisi inageuka kesi ya madai. Inageuka kesi ya watu wanatoa mazao mikoani wanaleta Dar es Salaam, wanapokelewa kwenye maghala. Wakishapokelewa kwenye maghala wanaambiwa nendeni mkapumzike, tutaonana kesho. Usiku ule ule yale mazao yanahama kutoka kwenye maghala yanahamia kwenye ICDs. Watu wanaibiwa. Siku hizi zimeibuka kampuni za Instagram kwenye kilimo. Unaambiwa njoo ulime vanilla, utapata kilo 1 500,000. Halafu unawekewa kakibao kaubao hivi. Kwa hiyo leo nikienda lile shamba linaitwa Hussein Bashe, nikiondoka anaitwa Sanga. Sanga naye akienda kutembelea anaambiwa umeona shamba lako mzee, unafurahi, da, naendelea vizuri. Kwa hiyo unaomba development on WhatsApp, unatumiwa, unaambiwa leta fedha yako milioni 100, you will make profit of 20% in the next 3 months. So we decided to formalize na kuanza safari ya formalization. And let me tell you guys, the biggest and the largest private sector in our economy iko kwenye agricultural sector, but is not formalized. Haiko formalized. Sasa kwa kuwa haiko formalized, hatuonekani mchango wetu. Hauonekani nini? Mchango. Lakini because it is not formalized, hooligans wana take advantage.
Ni kama zamani ilikuwa mtu piga dili mjini, kazi yake ya kwanza anakwambia clearing and forwarding, si ndio? Ilikuwa kazi rahisi kuitaja, si ndio? Sasa hivi imekuwa kilimo. We are facing a huge problem because it is not formalized. Substandard and low quality crops zina cross our border kwenda kwenye masoko. Matokeo yake tunaenda kupata matatizo. Ikitokea ban, let's take an example ya avo ya Tanzania globally, just because of one person, maana yake the entire sector is in trouble. Sasa we are trying our level best to formalize, and we are formalizing the entire ecosystem ya nini? Ya sekta ya kilimo. Sasa serikali pamoja na kuja na hii measure ambayo sasa hivi ilileta kelele kidogo, na kina Sanga wako hapa na nimefurahi leo kumuona yuko hapa mheshimiwa mbunge wa mahindi, kusema kwamba kila anaye export mazao ya mahindi kwenye nchi hii kwanza lazima awe amesajili kampuni. Kama ni foreigner lazima either awe na kampuni ndani ya nchi ama anunue mazao yetu kwa mkataba clearly kutoka kwa makampuni ya Tanzania. Na mimi nimekuwa nikitolea mfano mara nyingi, naambia hivi, unaweza ukaenda leo Kenya ukaingia labda Nakuru wapi ukanunua mazao alafu ukavuka boda without any documentation? Haiwezekani. Sijui tumeelewana.
Utaratibu kama nilivyosema, ili uweze kuuza mazao nje lazima uwe na kibali cha kusafirisha mazao kwenda nje. Sasa kuna wafanyabiashara ambao sio waaminifu, walikuwa wanakwenda mashambani kwa wakulima kununua mazao na kuyapeleka mipakani, wakitegemea kwamba wakifika pale watapata vibali. Baada ya kukamatwa pale, kwa hiyo ilibidi watozwe faini kwa ajili ya kosa ambalo wamefanya kwa kufuata sheria ambayo imewekwa kwenye sheria ya mazao mchanganyiko au COPRAS. Kwa hiyo sio kwamba ni utaratibu. Na sasa hivi hali inakwenda vizuri kwa sababu wafanyabiashara wameshaelimishwa na wanajua sasa taratibu ambazo zinatakiwa zifuate ili waweze kufanya biashara ya mazao nje.